Hivi vitupe kwenye dustbin. Fuatilia hichi kipimo, unaona?
Naona.
Nitakuuliza maswali mawili, lakini nitakuuliza kuanzia dakika 3.
Naam.
Sasa hivi tuna dakika 2. Tukaangalia kwa umakini, alafu nitakuuliza. Halo, salama, hali yako? Ndio, ila na kakazi ka dakika 10 kakisha hako tunaweza tukaongea. Sasa hivi dakika 3. Unaona nini kwenye kipimo?
Bado sijaona kitu.
Tazama vizuri. Hapo unaweza kuona vizuri. Unaona nini?
Sijaona kitu chochote.
Kwa nini?
Sijui kwa nini.
Sasa tutaenda mpaka dakika 8. Lakini nilichotaka kuonesha na nilichotaka kusahihisha mawazo yangu.
Naam.
Kawaida ya kipimo kwa mujibu wa maelezo ni karatasi, kama unajua kizungu utasoma hayo hapo. Ukishaweka damu, damu unaweka na maji. Yale maji yanasaidia kuisukuma damu ili iweze kwenda. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Damu hii ikiwa na virusi itachora mistari miwili,
Miwili.
mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Ndio.
Lakini damu ikichora mstari mmoja, maana yake huyo mtu hana virusi.
Virusi. Ndio.
Sasa nilichokuwa nawaza kichwani kwangu, tutapata majibu kipimo kimeharibika au tutapata majibu yapi? Lakini mawazo yangu yananiambia ukiweka acid kuliko maji, kuna mawili yanaweza katokea.
Naam.
Inaweza katokea usioni chochote au ukapata negative.
Mm.
Ndio maana badala ya kudondosha maji tumedondosha ndimu.
Mm.
Nini nalenga kukuambia?
Yes.
Nacholenga kukuambia, epuka vyakula vya mafuta. Huu ni utundu wangu wa kutafuta namna gani tunapoteza mstari wa positive.
Yes.
Sasa kama naeleweka vizuri, unanielewa?
Nakuelewa. Mm.
Sasa damu yako nilivyokuwa naiona, naona hii ni mafuta, lakini kwa mujibu wa kipimo tumeenda tofauti.
Mm. Mm.
Kipimo kilitakiwa kiwekwe maji yake yale yale ambayo yanatakiwa kuwekwa.
Inatakiwa. Yes.
Sasa mimi nikafanya utundu wangu, je, nikiweka maji ya ndimu inatoka jibu gani
Mm. Mm.
kwenye kipimo cha mtu ambaye ni positive?
Mm.
Sidhani kama naeleweka.
Mm.
Sasa kwa sababu leo vipimo hakuna, hii kwa mbali, lakini mimi siku hizi macho yangu kidogo yana shida.
Mm.
Kwa mbali unataka kutengeneza mstari wa negative, lakini bado sasa hivi tuna dakika 6, tuseme utatazama mpaka dakika 8,
Mm. Mm.
lakini kwa asilimia kubwa mstari wa huku C haupo kwa kudhihirika.
Mm. Mm.
Sio kama naeleweka?
Ndiyo.
Umenielewa nini?
Mstari wa kusii yani. Au
Ulichonielewa ni nini sasa?
kama damu yangu inapoteza kwa sababu ya kula vitu vya mafuta au?
Nachoongea hapo unielewi? Nasema hivi, nisikilize kwa mara ya mwisho.
Mm. Naam.
Nimewaza tu kichwani,
Mm.
vipimo vimeisha, nikawaza, lakini huyu mtu huenda tunahangaika, lakini damu yake ikawa tatizo ni mafuta.
Ndiyo. Mm. Mafuta.
Ngoja nifanye utundu,
Mm.
badala ya kuweka maji original ya kipimo, niweke tonye la ndimu.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Nitaka kuona ikiweka tonye la ndimu litatoa picha gani badala ya maji.
Sawa.
Mpaka hapo tuko pamoja?
Ndiyo.
Kipimo hichi ni cha HIV, kina majibu matatu. Jibu la kwanza ni negative, jibu la pili ni positive, jibu la tatu kimeharibika.
Mm.
Sawa, sio kipimo sahihi.
Ndiyo. Mm.
Sasa Jumanne tutarudia, tutaweka kipimo kwa kufuata masharti ya kipimo na tutaweka ndimu, tutapata pointi ya msingi, tutapata nini?
Ndiyo. Sawa sawa.
Si kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa ushauri wangu unakuja, epuka vyakula vya mafuta.
Ndiyo.
Kinachonifanya nikwambie upike vyakula vya mafuta, ndimu ukiweka kwenye mafuta, mafuta yanayayuka.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Sasa dawa imeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya acid. Sasa hapa mstari wa negative uko kwa mbali sana kiasi kwamba hauonekani.
Mm.
Nataka turudie tupate kuprove hichi tulichokifanya, lakini kwa vipimo hivi, kimoja tufuate ule utaratibu wake, kimoja tusifuate utaratibu wake, tuone kitatoka kama hichi kilichotoka leo, kwa sababu umeshakunywa chai mara 4 nilivyoambiwa.
Viwili. Sawa sawa. Eh, ndiyo.
Sawa, na utakiwa unywe mara 5. Juisi umekunywa?
Juisi nimekunywa.
Umekunywa? Okay. Sasa na huu mstari wa control umetoka kwa mbali sana, kama na wenyewe umepoteza mwelekeo.
Mm. Dira eh.
Mwelekeo. Sasa mimi nakushauri kwa uzoefu wangu na utundu wangu, nakushauri vyakula vyote vinahusu mafuta jaribu kuviepuka.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka au sijaeleweka?
Mm. Nakuelewa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa mimi na wewe tukutane Jumanne.
Jumanne.
Mungu akituafikisha Jumanne, tusubiri dakika 5 ili tutimize hatua ya kwanza ya kipimo.
Sawa sawa.
Sasa dokta, labda vyakula vyangu viwe kama vitu gani hivi?
Chakula mafuta tu, lakini tutaprove Jumanne,
Mafuta tu. Ndio.
kwa sababu unapoweka damu ya mtu aliyoathirika ikianza kujigawa, kwa uzoefu wangu mimi najua hii sio mafuta. Damu haitakiwi kujigawa, inatakiwa iende pap, dawa ikigusa itatoa result, huyu ni positive au huyu ni negative.
Sawa sawa.
Sasa ukiona damu inatembea alafu inaanza kujigawa, inatengeneza katikati kama mstari, alafu baadaye ndo inaanza kujikusanya, unajua huyu mtu ana changamoto damu yake na mafuta. Yes. Ndio maana nasema haya mambo ya HIV si kurupuka tu haraka unaanza kumhukumu mtu ni positive. Kuna vitu vingi vinaweza vikareact na kuna vitu vingi ukitumia haiwezi kureact.
Sawa sawa.
Si kama naeleweka?
Nakuelewa.
Kwa hiyo zamani nimeweka M3 hiyo tofauti, hata atakayeona aone kabisa hii ni tofauti na taratibu. Na ikiwa ndivyo, nitakupa dozi ya ndimu tu au limao tu kwa muda wa siku 21. Tunaweza tukapata negative safi sana. Limao tu, wala situmii dawa yote.
Kwa hiyo vitu vyangu natakiwa niwe nakula vya chukuchuku, yani havina.
Vya chukuchuku.
Hata kama ni ugali nyama ya kuchoma tu.
Epuka mafuta. Hii nitakuthibitishia nitakapokuanzishia dozi ya limao. Muda wa siku 21 utapima siku 10, siku 10. Acha Jumanne tuone majibu yatapatikana kwenye kipimo ambacho tutapata procedure na kipimo ambacho tutapata procedure.
Sasa.
Alafu utafanya baada ya hapo nenda kapime sehemu yote.
Tumshukuru Allah sana. Na mimi wala sikupingi kwenye mambo ya vitu vya mafuta. Nakunywa sana masupu manini ya asubuhi. Siwezi kukupinga kabisa.
Alafu ukipige picha hichi kipimo ili tutafanya kuoanisha na kipimo kinachokuja.
Kinachofuata.